Nasaha 24 TV.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha na sisi tuwafanyie wema wazazi hao wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika kitabu chake kitukufu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Amehukumu Mola wako, ameamua Mola wako asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye. Hasa Allah aliyetuumba, ameturuzuku, ametupa neema kemkem, vipi unaacha kumwabudu unakwenda kuabudu vinginevyo? Itakuwa ni vibaya sana, itakuwa ni dhuluma kubwa sana. Jaribu kufikiria katika maisha haya. Amekuajiri mwajiri wako, anakupa mshahara, anakupa stahiki zote, unaacha kumfanyia kazi, unakwenda kumfanyia kazi mwingine, utakuwa umemkera kweli kweli. Hasa vipi kwa Allah ambaye ametuumba kwa fadhila zake? Ukisema fadhila ni kile mtu amekupa kitu ambacho hauwezi ukakilipa, amekupa bila ya badala. Hakuna aliyetuma maombi kwa Allah muumbe, hakuna aliyetuma maombi kwa Allah muumbe kuwa binadamu, kuwa Muislamu. Zote hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Allah ametuumba na sisi tukawaabudu wengine wasiokuwa Allah? Allah akakutanisha haki yake tukufu ya kuabudiwa yeye na haki ya kufanyiwa wema wazazi, akasema wabilwalidaini ihsana, na wafanyieni wema wazazi wawili. Allah amehukumu pia muwafanyie wema wazazi wenu wawili, muishi nao kwa wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, ikiwa mmoja wao au wote wakafikia katika umri wa uzee hali ya kuwa wako kwako, fala taqul lahuma uf, hata haifai hata kuwafyonza, wala tanharhuma, wala usiwakaribie, kwa kuwa saizi umepata cheo, umekuwa na nguvu, umekuwa na sauti, basi ukaanza kuwakemea wazazi wako. Imekuwa ni zama mbovu sana. Mtoto akishakuwa na digrii moja, akishakuwa na kazi, ameajiriwa, anapata 200,000, 300,000, anamlea mzazi wake, amefikia mzazi hawezi kuchuma mwenyewe, anamlea, anampa sabuni na maharage, basi ndo mtoto anampanda kichwani mzee wake, anaanza kumkemea, anaanza kumkaribia, anaanza kumpandishia mzee wake sauti kwa kumuona mzee wake amekuwa mnyonge. Hakika ni jambo baya kweli kweli. Allah anasema hata kama watakuwa ni wazee, watakuwa ni vikongwe, watakuwa wamepoteza nguvu zao, msiwakaribie wala msiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, nasemeni nao maneno yaliyokuwa mazuri kabisa. Waqfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na muwakinge, muwaonee huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na pia muwaombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Allah, waonee huruma wazazi wangu hawa kama ambavyo walinionea huruma mimi nikiwa mdogo. Mtu mmoja alimfuata mwema mmoja akamuuliza, je, unanionaje mimi? Mimi ni mcha Mungu? Kwa haya matendo ninayoyafanya mimi ni mcha Mungu? Mwema huyo akasema, je, wewe unawaombea dua wazazi wako? Ikiwa unawaombea dua wazazi wako, basi wewe ni mcha Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu atakapofariki matendo yake yote huwa yanakatika isipokuwa matendo matatu ambayo huwa yanabaki. Katika matendo hayo matatu Mtume anasema au waladin salih, au mtoto mwema, yad'u lahu, ambaye anawaombea wazazi wake. Kama wewe unawaombea wazazi wako, basi utakuwa mwema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sifa za watoto wema ni wale Wenye kuwaombea wazazi wao. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba wake, akiwauliza swali zito kabisa, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, nikujulisheni juu ya jambo ambalo ni baya kuliko mambo mabaya? Nikujulisheni juu ya madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi? Masahaba wakasema, bala ya Rasulullah, tujulishe ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya shirki, hiyo ndo dhambi kubwa namba moja. Wa uququl walidain, lakini pia na kuwafanyia ovyo wazazi wawili na kuvunja haki za wazazi wawili ni katika madhambi makubwa kweli kweli. Tuache kabisa tabia hii ya kuvunja haki za wazazi wawili. Shukurani ni kwa vitendo pia, mtu akaishi na wazazi wake kwa wema, akaishi na wazazi wake kwa huruma, akaishi na wazazi wake kwa upendo, pia anakuwa amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya hivyo. Walimala, na vipi isiwe hivyo? Vipi mtu huyo ambaye anamshukuru Allah hataki kabisa kuishi vizuri na wazazi wake asikataliwe matendo yake hayo, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo katika radhi za wazazi wawili. Mtu ambaye anaridhiwa na Allah ni yule ambaye pia anaridhiwa na wazazi wake wawili. Wasakhatullahi, na hasira za Allah na ghadhabu za Allah, fi sakhatil walidain, zipo sambamba kabisa na hasira za wazazi wawili. Ujue kuwa unapowakera wazazi wako, unamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Darda, anasema kuwa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, liwalid, wazazi wawili, awsatu abwabil janna, ni mlango wa katikati kabisa wa pepo. Mlango wa katikati kabisa wa pepo ni wazazi wawili. Fa in shi'ta, ukitaka, fa ad'i dhalika albab, upoteze mlango huo, uache mlango huo. Wa in shi'ta, na ukitaka, ihfadhu, ulinde na uchunge mlango huo. Ukiwakera wazazi wako wawili, ujue unapoteza mlango wa peponi. Ukiwahifadhi wazazi wako wawili ukaishi nao kwa wema, ujue kuwa unaulinda na kuutunza mlango wako wa peponi. Vipi leo tunamfanyia vibaya kabisa? Wafiswaluhu fi amain, tena tukawa sambamba kabisa na wazazi wetu hawa wanawake, tukawa sambamba kabisa na mama zetu, mpaka Allah anasema wafiswaluhu fi amain, kuanza kupumzika mzazi mpaka baada ya miaka miwili, mpaka baada ya miaka miwili yote anahangaika na wewe, halali kwa sababu yako, anateseka kwa sababu yako. Vipi leo umdharau? Binadamu yoyote mwenye akili ajiangalie katika tumbo lake, atakutana na alama, alama ambayo ilitenganishwa baina yake na mzazi wake kwa kitu chenye ncha kali, alikatwa kikatokea kitovu. Ilikuwa ni maungano baina yako na mama yako, ukatenganishwa kwa kitu chenye ncha kali kabisa. Vipi leo unakwenda kinyume na amri zake, unamfanyia vibaya, unamfanya mpaka akakasirika kabisa. Anasimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kuwa anna mra'atan, hakika mwanamke mmoja, atat ila nabii, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akishtakiana na mumewe, wametengana. Sasa nani amlee mtoto wake mdogo?
Anashtakiana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema mwanamke huyu maneno mazito kabisa kuhusiana na mtoto wake, akasema faqalat, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna bani hadha, hakika mwanangu huyu, kana batni lahu wi'a, lilikuwa tumbo langu ndo himaya yake yeye, amekaa katika tumbo langu, wa hijri lahu hawa, na miguu yangu ilikuwa ndo sehemu ya yeye kupumzika, sehemu ya yeye kustarehe. Wa sadri, na kifua changu, lahu siqa, ilikuwa ndo kinywaji chake. Vipi leo nitenganishwe naye, mtu ambaye katika tumbo langu ndo ilikuwa hifadhi yake, ngome yake, baada ya kutoka katika mapaja yangu ndo ilikuwa sehemu ambayo anakaa na kuburudika, na katika kifua changu ndo katika sehemu ambayo alikuwa akipata kinywaji ambacho anakipenda kabisa. Akasema mwenye hikma mmoja, kam ghasalat anka al-adha biyaminiha, huyo unayemdharau mama yako huyo ni mara ngapi amesafisha kwa mikono yake maudhi mbalimbali katika mwili wako, tena kwa mkono wake wa kulia akikusafisha umejisaidia, lakini yeye akawa haoni kinyaa kabisa, anakusafisha kwa mikono yake anayoipenda kabisa ya kulia. Wama hijruha illa ladaika sarir, na hayakuwa mapaja yake isipokuwa kwako ilikuwa ni kama kitanda. Watuftika mimma tashtakihi binafsiha, na alikuwa akikuhami kwa kila ambacho unashtaki kwa nafsi yake, anakulinda wewe. Wa min thadiha, na katika kifua chake sharabun ladaika namir, ulikuwa ukipata kinywaji kizuri kabisa. Wa kam marratan, na ni mara ngapi jaat, mama yako alikuwa na njaa, alipatwa na njaa, wa a'tatka qutaha, lakini akaacha kula yeye chakula chake akakupa wewe. Hananan wa ishfaqan wa anta saghir, hali ya kuwa na kuonea huruma kweli kweli wewe ukiwa ni mdogo. Vipi leo unakwenda kumwasi huyu aliyekufanyia wema wote huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha, hakika Allah harama alaikum uquqal ummahat, amekuharamishieni kabisa jambo la kuvunja haki za mama zenu. Acheni kabisa jambo la kuwadharau mama zenu, msifanye kabisa. Na Mtume akasema, aljannatu, pepo, tahta aqdamul ummahat, ipo katika nyayo za mama zenu. Hata kama hii hadithi ina maneno aliyotia wanawazuoni, lakini hadithi ya juu ambayo tumetangulia kuisema kuwa liwalid awsat abwabil janna inaipa nguvu hadithi hii kuwa mama zetu chini ya nyayo zao ndiko kunakopatikana pepo zetu. Vipi tuchezee pepo zetu? Ingawa sasa mizani imepotezwa kabisa, mizani imechezewa, imeharibiwa. Mtu akionekana goigoi, akionekana mzembe mzembe, akionekana yuko ovyo ovyo, wa kutupiwa lawama nani? Ni mama huyu, mtoto wa mama huyu, si unaona hawezi lolote, mtoto wa mama huyu. Yani kama vile mama ni mtu wa kawaida fulani vile, wanamdharau mama. Hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba mmoja, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahaqu nnasi bihusni sahabati ya Rasulullah, ni nani ambaye nimfanye kuwa rafiki yangu wa karibu? Nani mtu ambaye nimfanye kuwa ni mtu wangu wa karibu zaidi ya Rasulullah? Mtume alijibu nini? Alimwambia mke wako? Alimwambia rafiki yako? Alimwambia bosi wako? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ummuka, mama yako. Ukitaka kumtafuta rafiki namba moja, muweke mama yako. Yule mtu wa kuchoka akauliza tena, nani baada ya mama yangu? Mtume akasema tena ummuka, mama yako. Akauliza tena nani? Mtume akasema ummuka, mama yako. Akauliza tena nani? Mara ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema abuka, kisha baba yako.
Swali la kujiuliza, isal nafsaka, uliza nafsi yako. Je, ummuka, mama yako ni rafiki yako au ni adui yako? Pindi unapokutana na mama yako, vipi, anafurahi au anakasirika? Matendo yako kwa mama yako yanamfanya awe rafiki yako au awe adui yako?
Hebu kila mmoja aiulize nafsi yake, akiamka asubuhi, nani wa kwanza kujua hali yake kati ya mke wake, watoto zake na wazazi wake? Kuna watu wajinga mpaka leo anaweza kaamka asubuhi mpaka jioni asijue mama yake au baba yake huko kwao ameamkaje na anaendeleaje, kitu ambacho kwa mzazi hawezi akaondoka nyumbani akaenda kazini bila kujua chumba cha watoto zake wameamkaje. Hata kuna watu leo wanawathamini wazazi wao kwa sababu wana uwezo. Mzazi wake akiwa hana uwezo, hana thamani naye, kwa sababu majukumu yote ya mzazi yanamwelemea yeye. Ndio haki yako. Maisha haya ni shifti. Wewe ulipokuwa mdogo, baba yako na mama yako walikuwa wazazi. Utakapokuwa mkubwa, wazazi wako wanakuwa ni watoto. Yaani wewe utakuja kuwa mzazi na wazazi wako watakuja kuwa watoto kwako. Hawajiwezi. Alipokuwa anaweza kuruka mfereji, hawezi kuruka tena. Wewe unaweza kuruka. Alikuwa anaweza kupambana, hawezi kupambana. Hawezi kabisa, anahitaji msaada wako wewe. Lakini thamani za wazazi wetu leo ziko wapi? Unamsaidia, unampa msaada baba yako aliyekuwa unamsimanga au mama yako unamsimanga, kuona kama vile unamsaidia tu, haumsaidii, ile ni haki yake kwako. Usipotekeleza utakula hasara. Tazama, kwa kumalizia, bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, naweza kuwafanyia wema wazazi wangu waliokuwa wametangulia mbele ya haki washakufa? Akasema ndiyo. Alimweleza mengi, mawili kamata. La kwanza alisema kuwafanyia wema wazazi wako ambao tayari washakufa, endeleza wema wao waliouweka katika jamii. Wema waliokuwa wakiufanya wewe uendeleze. Kama walikuwa wanatoa sadaka na wewe toa. Lakini jambo la pili, unganisha udugu waliokuwa wanaunganisha mzazi wako. Kama ilikuwa ndugu zake wanakuja hapa nyumbani kwake, na wewe hakikisha wale ndugu zake waendelee kuja kwa mkono wako. Leo tunafanya hivyo, si ndio utawafukuza hao walikuwa wanamnyonya baba yangu, hawataki kuja hapa. Unaona sio ndugu na hawana namna, na vile alivyofanya baba yako vyote unaviua, havina namna yoyote.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.